Miaka Lumumba utafika Mtwara, tuna matawi Burundi mpaka Mbagala, 24/7 haina kulala, Semeni ATM na mawakala wao, mwambie benki kumenoga, tuna advance salari pesa ya mboga, mwambie tuko kwenye oda, tuna mikopo bajaji na bodaboda, walete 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 CRDB benki, walete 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 CRDB.
Ulipo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kasulu Ndugu Jumanne Wagana, meneja biashara wa CRDB Benki Kanda ya Magharibi, dada yangu Nera Igogo, meneja wa CRDB tawi la Kasulu mji, ndugu Niko Chibona, meneja biashara tawi la Kasulu mji, ndugu viongozi wote mlioko hapa, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, nimeambatana pia na ndugu Agustino Ole Nguma, mgombea ubunge jimbo la Kasulu vijijini, ambaye amemaliza muda wake na tuna hakika ataendelea. Lakini pia niko na dada yangu Josephine Gezabuke, mbunge wa viti maalum mkoa wa Kigoma. Ndugu wafanyabiashara, wazabuni, wakandarasi na waalikwa wote ambao mmeshiriki katika kongamano hili. Habari za asubuhi. Mwakeye, Mwalaye. Ndugu zangu, kwanza nianze kwa kuomba radhi sana sana, lakini mwenyekiti wangu alishaeleza hali ilivyo, kwa hiyo naamini mmetusamehe kwa kuchelewa na tunawashukuru sana.
Leo tupo hapa Kasulu mjini kwa ajili ya kuendesha kongamano la wafanyabiashara, wazabuni na wakandarasi wilaya ya Kasulu mjini hapa pamoja na wilaya ya Kasulu yenyewe, kwa maana nyingine Kasulu vijijini. Lengo kubwa la hili kongamano ni kuwajengea uwezo wafanyabiashara, lakini kujadili pamoja namna gani tunaweza kuwahudumia, lakini na kutambua namna huduma zetu wanavyoziona. Hapa tupo na wafanyabiashara wote wakubwa wa Kasulu, tuko na wakandarasi wote wa Kasulu, lakini tuko na wazabuni mbalimbali. Lengo kubwa ni kuwafikishia ujumbe kuhusiana na huduma zetu ambazo zimeboreshwa hivi karibuni. Kwanza kabisa punguzo la riba, ambapo riba tunayoitoa saizi ni riba ambayo ni nzuri sana niseme kuliko benki nyingine yoyote. Lakini pia tuna mikopo ambayo tumekuja nayo kwa ajili ya watu wanaohusika na usambazaji wa zabuni mbalimbali kwenye taasisi, mashirika ya UN, lakini sehemu mbalimbali ambapo mtu anakuwa amepata labda tenda au amepata invoice anahitaji kusambaza au kusupply bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo tuko nao hapa wajasiriamali, lakini pia ni kuwafunulia waweze kujua nikitaka kuchukua mkopo benki ya CRDB dhamana ni nini? Nahitaji kuwa na nini? Kuna mwingine mjasiriamali wa sokoni ana kitambulisho, vile vitambulisho vilivyotolewa na Mheshimiwa Rais kwa wamachinga, anaweza akajihisi kwamba yeye hawezi kukopeshwa, lakini sisi mpaka wale tunawakopesha na leseni inakuwa ni hicho hicho kitambulisho cha mamachinga kwa wale wadogo wadogo. Lakini hawa wazabuni na wakandarasi tuna bidhaa ambazo ni special kwao kwa ajili ya wazabuni na wakandarasi, ambapo sio lazima uweke dhamana nyumba, ni ile mikataba yako tu pamoja na barua kwa mtu aliyekupa tenda au aliyekupa zabuni, basi yale kupitia yale makubaliano ndio inakuwa dhamana, tunakupa pesa, unaweza kutekeleza kazi hiyo uliopewa. Benki ya CRDB imekuwa ikifanya kazi kubwa sana kwa wafanyabiashara wote nchini, na tumeendelea na hili zoezi. Hizi semina ni endelevu kwa maeneo mbalimbali tunakuwa tunazifanya, sio tu kwa wafanyabiashara. Hata wiki iliyopita tumefanya semina pale mkoani Geita kwa watu wote ambao tunawaita mawakala wanaotoa huduma zetu kwa Watanzania wote ambao wako mkoa wa Geita. Na tarehe 27 tutafanya semina kwa mawakala na wafanyabiashara mkoani Kasulu pale nani mkoani Kigoma, ambapo ni kwa ajili ya mawakala na wafanyabiashara. Kwa hiyo tu nipende kuwakaribisha Watanzania wote, wananchi wa wilaya ya Kasulu, wananchi wa mkoa wa Kigoma, wafanyabiashara, wakandarasi na wazabuni kutembelea benki ya CRDB tawi lolote ambalo liko jirani yao, waweze kupata huduma ambayo inapendeza sana. Huduma zetu ziko nafuu kwa sasa, huduma zetu pia zinatolewa kwa haraka na kwa urahisi. Sisi kauli mbiu yetu tunasema ni benki inayomsikiliza mteja. Kwa hiyo hatumwachi mteja aondoke, ila tunasikiliza mteja anataka nini. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Na saizi tuko tumehamia sana kidigitali. Kwa hiyo wateja wetu hawa tulionao leo kwenye kongamano tunawajulisha pia kwamba Huduma zetu za CRDB Bank zinapatikana kwa kidigitali zaidi, sio lazima pia uje benki. Tuna kauli mbiu inasema popote inatiki. Ukienda kwa wakala CRDB itatiki, ukienda kwenye ATM CRDB itatiki, ukienda kwenye simu yako kwa kutumia app za CRDB utapata huduma. Kwa hiyo sio lazima uje benki. Kwa hiyo tunawashauri pia wateja wetu waendelee kutumia huduma zetu za kidigitali kufanya miamala yao popote kule waliko. Nashukuru sana na asanteni sana.
Shilingi ngapi unafanya? 1000.
Sikia, hiyo hiyo yani wewe kachukua hizo nyaraka njoo muone meneja hapa leo leo. Sawa, asanteni sana.
Hii mpya tunaizingatia.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Nikihitaji hata mkopo wa milioni 50 wananipa bila shida. Kwa hiyo CRDB naipenda kupita maelezo. Na akaunti ya watoto niko tayari kuwalipia wote, kuwachukulia akaunti.